Kwa nini tunazidi kumchekea chekea? Kwa sababu tunapozidi kumchekea chekea ndo anazidi kutupanda sisi kichwani.
Kuna vichana nimeviacha nyumbani hapo. Sasa wale wananisubiria mimi niwapeleke funguo, nifungue pale waingie ndani wakanimalizie vyakula.
Kaka vipi? Tutakuja kuuana hapa sasa hivi.
Abduzoni yuko wapi?
Yaani sitaki hata kumsikia huyo mtu. Kaondoka kafunga mlango, simu yangu iko ndani, sijala nje nauma, ndo niko hapa namsubiria.
Unaona sasa? Haya ndo madhara ya kumlelea kilele mama. Umeona eh? Yaani mtu anachukua funguo anaondoka nayo. Sisi tunaganda tu hapa. Eh? Uone kwamba anatudharau mtoto huyu. Na kibaya zaidi, mimi mwenyewe sijala toka asubuhi. Najitahidi kutafuta chakula nijaze ndani, wadogo zangu mle. Eh? Msipate shida. Lakini bado tunashindishwa na njaa tena. Eh? Huyu mtoto ana shida gani huyu? Ana matatizo gani? Ndio maana mimi nakwambia dada, niachie japo hata wiki moja. Mimi ni msulubu huyu. Akili zitakaa sawa. Lakini hivi hivi anazidi kutupanda kichwani. Tutashindwana kwa kweli. Siwezi kukubali.
Sasa kaka, mimi nitafanyeje? Ha?
Hujui cha kufanya? Cha kufanya ni kumuonya. Niachie mimi sekunde tu nimnyoshe. Sasa mambo gani kama hivi? Eh? Sasa saa ngapi hatujala? Alafu mtu kaenda kuzurura tu, kuzurura tu bila faida yoyote.
Kwa hiyo nafikiri nikikuachia wewe umnyooshe, utaweza kumnyoosha?
Ha? Mimi? Hey. We jaribu uone. Jaribu uone.
Sasa kaka, wewe unafikiria nikisema nikuache labda umpige, umwadabishe, ndo atabadilika, si ndio? Sidhani kama kubadilika ataweza, lakini mdogo mdogo. Kumpiga mtu sio suluhu. Lakini suluhu ni kwamba basi siku moja tukae naye chini tumuelekeze, huenda akabadilika.
Mara ngapi tumekaa naye chini? Mara ngapi tumemuonya? Achana na hii tabia, lakini haelewi. Kinachofuata ni nini? Anatakiwa apigwe mpaka yani akili mpaka zikae sawa. Atabadilika tu. Lakini hivi hivi mimi sitaki mambo ya kipumbavu.
Yaani ukimpiga unamtia usugu tu. Na atazidi kuwa jeuri zaidi.
Mbavu. Yaani ujinga huu akufanyie wewe, sio mimi. Mnalea tu ujinga ujinga tu. Mambo gani hayo?
Abduzoni Oji, mwanamuziki wetu mwenyewe. He, hasa na huyu mwili unaozidi kujazana jazana kama fenesi hivyo, wanaenda wapi?
Mbona ulikuwa uonekana shida nini?
Nimejiunga na vikundi huko vya sanaa mwenzangu. Vipi na muziki uliacha?
Mimi tena muziki ni wapi?
Yaani wewe kuacha muziki, kuacha ujeuri ni vitu ambavyo huwezi kuviacha katika maisha yako. Ongo ongo. Ila nitakutafuta kwa muda mwingine. Unigonge zile biti zako, unajua una vocal fulani hivi. Basi fresh mwanangu.
Basi haina noma. Wewe tutasomana.
Hapo.
Haya.
Kawaida.
Hujanizoea.
Ndio nakuwa hivyo.
Ndio niko hivyo.
Mimi sikuzoea hivyo.
Ndio hivyo hivyo, nizoea.
Kaka, vipi mechi ya Chelsea juzi?
Hamna.
Kweli ndio nilivyo mimi. Hujanizoea.
Sijakuzoea hivyo.
Wewe nizoee tu. Ndio nilivyo.
Kaka, vipi mechi ya Chelsea juzi?
Kawaida tu. Wewe nizoee tu.
Kaka, vipi matokeo ya juzi yalikuwaje?
Niko hivyo hivyo, nizoee.
Kaka, siku hizi unabadilika sana, sikuelewi.
Maisha ni kuamua kaka.
Sawa, maisha ni kuamua, lakini angalia kwenye njia unazopita. Sio kila njia uko sahihi, unajua upo sahihi sana kaka.
Ukitaka kujua mimi nipo sahihi au sipo sahihi, yavulie maji nguo ndio utajua.
Kwa sasa hivi muda bado. Ila zingatia kwa unalofanya.
Eh.
Yeah.
Sawa. Unamwona mchumba? Ndio naenda kumuingiza maskani. Anaenda kupoa.
Aya. Kwa hiyo mwachukue kabisa na ukanachuchuma ndani, au sio?
Yes, unaona?
Aha.
Kwa hiyo
Baridi.
utasoma.
Au mama amenaujiona sana yupo sahihi sana kwenye maamuzi yake.
Vipi? Za siku.
Nzuri. Hii jamani, widadori wewe.
Niambie.
Ai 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 jamani, unajuaga kupendeza. Hujaachaga mitindo yako hiyo.
Ah, namwachia nani kwa mfano? Asante mwenzao, kila mtindo unaotoka lazima niwemo. Yaani mimi kujiweka nyuma siwezi mwenzio. Siwezi kabisa.
Yaani umependeza kiasi cha kwamba mtu yoyote akikuona anahisi kama kaona malaika hivi.
Asante kawaida yangu bwana. Vipi bila lakini?
Poa. Jamani umependeza. Umependeza sana.
Asante.
Na utu uzima huo lakini bado viatu virefu vinakaa. Jamani.
Asante kawaida yangu bwana. Vipi bila lakini?
Poa.
Vipi lakini Misha, unajishusha na nini siku hizi?
Kwanza mtu achane na hiyo. Unajua umependeza.
Asante. Na uzuri unachangia bwana. Baada ya kuacha babako. Hebu usichanganye.
Wewe. Mwenzio sasa hivi najishughulisha na uigizaji. We.
Jamani, yani unaniambia hivyo natamani I wish yani ningekuwa ni mimi yani. Serious.
Kwa unatamani kuigiza?
Yaani hata sasa hivi ukiniambia twende, mimi naenda. Yaani napenda.
Yaani sasa kwa kutupia huko ukiingia, si unajibrandi mapema kabla hata hey, kujibrandi si ndio hivi?
Ona
Utapendeza vipi?
Kweli? Basi naomba nafasi bwana.
Jamani. Usijali dadangu. Acha nikupe namba yangu mara tulipotezana. Jamani, toa password.
Tayari.
Wewe. Ni Mungu anaumba.
Okay. Haya poa, nitakutafuta mwaya. Sawa, haina shida.
Haya, bye mama kupendeza.
Ah, ndo wewe bi.
Mitoko mitoko.
Nani mwenzangu?
Mtoto wewe.
Nakupenda eh.
Hapana.
Kwa kweli.
Najifanya mwezi mtukufu wa Ramadhani wapi? Vinguo sina. Sina nini, nipo tu nyinyi jamani, nyinyi maisha haya. Ah.
Kila nyumba ina historia, kila famili ina siri, lakini siku moja ukweli lazima utoke.
Mlango ukifunguka, kila kitu kitaonekana.
Kakake huyo.
Niambie Bema, vipi?
Poa.
Leo umeenda kutembea kweli?
Nimeenda huko, nimezunguka zunguka, nimeona sielewi, nimerudi zangu nyumbani.
Sasa mbona nilivyokuacha hapa nyumbani na ninavyorudi naona kama vile sawa tu.
Kwani unielekeza duka si ni wewe mwenyewe? Nimeenda.
Naona kama vile hamna tofauti.
Nimeenda na chenchi kopo juu ya meza.
Sasa chenchi ya nini?
Hii. Si ya kwako.
Sijakataa, lakini kuna vitu vingine vidogo vidogo sio pako nifuate niambie kwamba una shida.
Sina mahitaji madogo madogo.
Basi sawa. Chukua basi takunywa hata maji.
Maji ya kunywa si hapo hapo ndani. Nitakunywa hayo humo ndani.
Basi sawa, mimi nimekupa, chukua.
Kwa umenipa?
Ndio.
Haya, asante.
Ah, poa. Basi mimi niko zangu ndani hapa.
Kila nyumba ina historia, kila familia. Kila nyumba ina historia,
Ujambo mdogo wangu.
Jambo, shikamoo.
kila familia ina siri.
Marahaba, vipi hali?
Nzuri.
Hivi Lei, siku mbili hizi umeonana naye kweli Briama?
Liama mimi kwa kweli siku mbili hizi sijamuona. Nani kimetokea?
Briama siku mbili nzima ya nyumbani haonekani. Yaani hapa nilipo nimetafuta huko kote huko. Yaani hadi nimechoka.
Ila mimi ninavyosikia kuna msichana amepatikana amebakwa.
Amebakwa?
Eh.
Ah, kaka. Huonekane maskani siku hizi mwanangu, una shida gani?
Kwa mimi kuna kipengele kimetokea
Kipengele gani?
katika harakati zangu za hapa na pale. Oa, kuna demu mmoja nimemkuta mwanangu saa 6 za usiku. Oa. Chozi hilo analia mtoto wa watu. Anapokuambia hana pa kwenda, aelewe hata pa kulala na anaenda kulala wapi. Sio poa.
Kwa kamchukua.
Sasa tafanyaje? Ninapokuambia hapa kwa magetoni.
Da. Kaka hapo umezingua. Tena umezingua pakubwa sana mwanangu. Watu siku hizi wana matatizo yao kaka. Hamna kila mtu alikuwa mzima sasa hivi. Vipi kama magonjwa yake kakuzidia chumbani kaka? Kiachana nayo. Vipi kama kaja na maradhi yake kakufia ghafla ndani? Unaona kama ni tatizo hilo bro. Umeshajaribu hata kumchukua kapeleka kwa mjumbe? Eh?
Da. Kwa mwanangu, hilo nalo neno mwanangu. Sema nini? Oa mwanangu, hata ungekuwa ni wewe. Oa, lazima tu mwanangu ungemsaidia yule mtoto.
Una naye chumba kimoja.
Eh.
Ah? Wanangu mnanicheka au vipi?
Sio nakucheka. Mwenzio tayari ashavuta jiko.
Ah?
Ehe.
Oa. Yupi huyo?
Yule yule ndugu yangu, mimi si unajua sibadilishi mademu kama nguo.
Ah, hivyo ndivyotakiwa. Chana naye huyo. Shambo. Bado wewe tu sasa. Kabaki yeye tu.
Aha. Da, mimi bado kwanza mwanangu. Bado najitafuta kaka. Unajua vitu havikurupukiwi hivi. Ado ado.
Avikurupukiwe wapi na wewe naye ushakuwa mtu mzima wewe.
Sio nakwambia sasa mzima wapi? Kanasa.
Kumbe vipi? Toa shemeji yenu.
Ehe.
Niambie my wife. Unakuja? Hapo nakusubiri. Ah, maana nilivyokuwa nimekumisi. Hapo. Oh, wanangu. Hamwezi kuamini. Warudini hivyo hivyo wanangu. Leo. Ah, yaani mwepesi.
Mwepesi wakati huo na demu mmoja nyumbani.
Aya. Shi. Ah. Wanangu mnashauri vipi?
Kazi ni kwako bro.
Sasa sikia kaka. Wewe fanya juu chini. Demu mtoe pale. Sijui wewe mwenyewe utaenda kumtoa vipi, lakini fanya juu chini ule demu mtoe pale. Ishakuwa noma hiyo.
Hilo nalo neno mwanangu. Oh, sasa Abdu.
Ubabe.
Kila nyumba ina historia, kila familia ina siri, lakini siku moja ukweli lazima utoke. Mlango ukifunguka,
Briama.
kila kitu kitaonekana.
Ah. Ah. Naona usafi safi unaendelea. Mbona kikanga vipi unasikia baridi hapa?
Najihisi baridi tu. Sijui siko sawa nahisi mwili wenyewe tu.
Basi kajua naumwa.
Hapana, siumwi. Si ndio maana unaona nipo huku nafanya fanya usafi. Naweka mazingira vizuri.
Naona. Panapendeza. Hongera. Briama. Samani. Kuna mambo mawili matatu nataka tuzungumze. Briama. Mimi na mpenzi wangu. Hapo awali nilikuficha tu. Japokuwa aishi hapa. Na ninavyokuambia kanipigia simu sasa hivi, yuko njiani, anakuja. Kwa hiyo nilikuwa nakuomba mama, kwa siku ya leo hii nenda katafuta simu kwenda kujistiri. Maana huyu mwenyewe unavyomjua, ay ay ay, ni mkorofi, ni mtata kishenzi hapa. Sasa kikuta hapa, nyumba itanuka. Nyumba itakuwa ya moto mama hii.
Lakini kakangu, mimi sina sehemu yote ya kuelekea. Ila usijali. Kwa kuwa umeshasema yupo karibu, basi hamna shida. Acha tu niende, nisije nikakuharibia.
Kila nyumba ina historia, kila familia ina siri, lakini
Haya, bye kakangu. Pia asante.
Basi sawa, haina shida.
siku moja ukweli lazima utoke. Mlango ukifunguka.
Kila nyumba ina historia, kila familia ina siri, lakini siku moja ukweli lazima utoke. Mlango ukifunguka, kila kitu kitaonekana. Baada ya wazazi kuondoka, tulibaki na nyumba yao. Urithi ukawa mwanzo wa matumaini, lakini ukageuka